Rubaba TV.
Shirika la Viwango Tanzania limesema msaada wa chakula ikiwemo mchele ulioongezwa virutubisho uliotolewa na Wizara ya Kilimo ya Marekani kwa ushirikiano na Taasisi ya Jumuiya za Kimataifa katika baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma ulifuata taratibu za uingizwaji wa chakula nchini, ambapo ulifika ulifanyiwa ukaguzi na uchunguzi wa kimaabara na kuthibitisha kuwa ni salama kwa matumizi. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msaada wa chakula, mchele ulioongezwa virutubisho, mafuta ya kupikia ya alizeti yaliyoongezwa virutubisho na maharage, ambapo ulitolewa na Wizara ya Kilimo ya Marekani kwa ushirikiano na Taasisi ya Jumuiya za Kimataifa Global Communities katika baadhi ya shule za mikoa ya Dodoma chini ya mpango uitwao Pamoja Tuwalishe. TBS inapenda kujulisha umma kuwa chakula hicho kilifuata taratibu za uingizwaji wa chakula nchini, ambapo kilipofika kilifanyiwa ukaguzi na uchunguzi wa kimaabara na kuthibitisha kuwa ni salama kwa matumizi. Aidha, utaratibu wa kuongeza virutubisho kwenye chakula, yaani food fortification, unakubalika kitaalam na hufanyika kwa lengo la kuboresha hali ya lishe kwa walaji. TBS itaendelea kusimamia kikamilifu jukumu la kuhakikisha kuwa chakula kinachoingia nchini kinakidhi vigezo vya usalama na ubora kwa mujibu wa matakwa ya viwango ili kuendelea kulinda afya za walaji. TBS inawashukuru wananchi wote ambao wanaendelea kutoa ushirikiano, kwani suala la udhibiti wa usalama wa ubora wa chakula na bidhaa ni mtambuka, shared responsibility. Sasa hii ni taarifa ya TBS ambayo wameitoa, na hii ni baada ya hivi karibuni kuwa na sintofahamu au kuwa na